Muombe Mungu kabla ya kuendelea na kipindi chetu. Baba Mungu wa mbingu na nchi, ninasema asante kwa wema wako. Ninaalika uwepo wako katika kipindi hiki. Mfalme wa falme, naomba Roho wako atamalaki, atawale vile vile kipindi hiki, atawale ufahamu wangu, afungue masikio ya mtazamaji wangu kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa mbingu na nchi kwa kuwa imekuwa hivyo, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Leo mtazamaji, tunakwenda kuangalia kuhusiana na mapito. Kuhusiana na mapito. Umekuwa ukisikia watu wakiongelea kuhusu mapito, mtu atakwambia ninapitia mapito. Lakini katika mapito tuna mapito ya aina mbili. Tuna mapito aina ya kwanza, mapito yale ambayo mtu anajisababishia mwenyewe. Kuna mtu anajisababishia mapito alafu anasema anapita kwenye mapito. Alafu mapito ya aina ya pili ni mtu ambaye mapito yanajitokeza hata ye pasipo kutarajia. Ina maana hahusiki katika kuyasababisha kutokea. Sasa yale ambayo mtu anasababisha atokee, mfano ni kwamba mtu anaweza kwenda kuiba mahali fulani. Anapokwenda kuiba, alafu yule mtu anakamatwa, anapigwa au anajeruhiwa. Sasa wakati kipindi anaugua, alafu anaanza kusema kwamba napitia mapito, huyu Mungu ananipitisha. Mungu hawezi kukupitisha kwa namna hiyo. Hapo hayo ni mapito umejipitisha. Au mtu anaondoka, labda ni mfanyakazi kaajiriwa, anaamua kuacha tu kazi mwenyewe, alafu anapoanza kupita katika shida anasema napitia mapito. Hayo sio mapito tena, ni mapito ambayo unajipitisha mwenyewe. Au mtu anatenda dhambi, anajua madhara, anakwenda labda anajiuza, anazunguka huku na kule, mwisho wa siku anapata magonjwa ya zinaa, alafu wakati yupo kitandani anatabika, anaanza kusema napitia mapito. Hayo mapito ni kwamba umejitengenezea mwenyewe, sio mapito ya kusema unapitishwa na Mungu. Mapito ya namna hiyo wala huwa hayana faida katika maisha yako. Cha kufanya ni wewe kufanya toba na kumrejea Mungu na kuanza kutembea naye. Sasa leo tunaangalia mapito haya kuhusiana na kibiblia. Mapito ni sehemu ya matengenezo. Ni sehemu ya matengenezo ya watu walio wanyofu, watu wanaoishi katika haki. Ni sehemu ya matengenezo. Mapito ni sehemu ya maisha ya wenye haki. Kama wewe ni Mkristo, mtu aina yote, ni kwamba una mapito, tambua ni sehemu ya Mungu. Ameweka utaratibu wa kuwatengeneza watu wake. Ameweka utaratibu wa kuandaa watu wake. Sasa tuangalie kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali sura ya 2 na mstari wa 20. Mithali sura ya 2 mstari wa 20. Maandiko yanasema hivi: ili upate kwenda katika njia ya watu wema na kuyashika mapito ya wenye haki. Kwa hiyo mapito yapo kibiblia, mpendwa mtazamaji. Mapito yapo kibiblia. Kwa ni sehemu kabisa ya maisha. Kwa anasema ili upate kwenda katika njia ya watu wema na kuyashika mapito ya wenye haki. Kwa yapo mapito ya wenye haki. Mapito ya wenye haki ni yale mtu amekaa anatenda mambo yanayompendeza Mungu, anaishi katika mapenzi ya Mungu, anaishi katika neno la Mungu. Lakini mwisho wa siku yule mtu pamoja na kuwa anaishi vile, anajikuta anatokewa na mambo ambayo hakutarajia. Au mtu anatenda wema kwa watu, anatenda, kuna wengine wanatenda wema kama vile akiba, alafu wale anaowatendea wema mwisho wa siku wanaishia kumuumiza. Hayo ndio mapito tunaongelea. Na mapito ya namna hiyo ni mapito ambayo yana faida, ni mapito ambayo yanakuandaa, yanakupeleka mahali pako pa juu. Kwa mapito ya kweli ni yale ambayo Mungu ameyaweka, ameyatengeneza kwa ajili ya kukuandaa, kwa ajili ya kukutengeneza ili uweze kufikia zile baraka ambazo amekuandalia. Kwa ukijaribu tukiangalia kitabu cha Zaburi sura ya 140, sura ya 142, Zaburi 142, tuangalie maandiko yanavyosema. Zaburi 142 mstari wa 3. Maandiko yanasema hivi: nilipozimia roho. Huyu ni mwanazaburi anasema nilipozimia roho uliyajua mapito yangu. Kwa Kuna wakati wa kuzimia roho, na Mungu huwa anayajua yale mapito ambayo mtu anayapitia. Sasa hivi hapo ulipo utakuwa unapitia mapito ambayo hukusababisha. Mapito ambayo naongelea ni yale ambayo hukuyasababisha mwenyewe. Sio umeondoka, umekwenda umempiga mtu, umegombana naye, umefanya ukorofi, alafu umekwenda kushtakiwa polisi, ukaenda ukahukumiwa kifungo, alafu unasema napitia mapito. Hayo mapito umetengeneza mwenyewe. Mapito tunayoongelea ni yale ambayo Mungu anaruhusu yanapita, kama vile ya kina Ayubu. Ayubu alivyopita, kina Daudi, kina Danieli, Meshach, Shadrach na Abednego. Hayo ndio mapito tunaongelea, sio mapito ya kujitengenezea mwenyewe. Unafanya ukorofi, unapigwa, alafu unasema unapitia mapito. Hapana, hamna mapito hivyo. Kwa anasema nilipozimia roho uliyajua mapito yangu. Huyo ni Mwanazaburi sura ya 142 mstari wa 3. Sema nilipozimia roho uliyajua mapito yangu. Katika njia niendayo wamenifichia mtego. Kwa mtu anapita katika njia, lakini ile njia aendayo anajikuta wamemwekea mitego. Kwa Daudi alipita katika mapito. Ndo maana Daudi anaongelea makuhusu mapito. Anasema nilipozimia uliyajua mapito yangu. Na kweli Mungu anayajua mapito ya kila mmoja anayopitia. Mapito unayopitia katika biashara yako, mapito unayopitia katika ndoa yako, Mungu anayajua. Mapito unayopitia kuhusiana na familia yako, Mungu anayaona na anayajua. Anayajua vizuri kabisa. Yale ambayo haukuyasababisha wewe anayajua, na yale yapo kwa ajili ya kukutengeneza wewe. Yale yapo kwa ajili ya kukuimarisha ili uweze kufikia mahali pako pa juu. Daudi alipitia mapito akiwa machungani. Daudi alikutana na dubu, alikutana na simba akiwa anachunga. Yale yalikuwa ni mapito ambayo yalikuwa yanamuandaa. Daudi amekwenda kumsaidia Sauli kwa ajili ya kumpiga Goliati. Alitarajia labda atashangiliwa au atafurahiwa, atakaa ikulu sasa akiwa kama mheshimiwa. Lakini mwisho wa siku Daudi kafanya hayo, anajikuta yeye bado anaanza kuwindwa kwa ajili ya kuuawa. Hayo ndiyo mapito tunayaongelea sasa. Anawekwa sehemu za hatari, anapewa binti ili aoe, alafu anaambiwa aende akatafute govi 100 za Wafilisti. Ni watu ambao ni hatari. Alikuwa lengo lake Sauli alikuwa ni kumuua Daudi, kwa sababu alikuwa wewe unaweza ukaenda kwenda kutafuta govi za Wafilisti 100. Ina maana kinachoenda kutokea pale ni kwamba huwezi ukachukua ngozi ya uume wa mwanaume pasipo wewe kwenda kumuua. Unakwenda unachukua na kuangalia. Sio swala la kama vile unakwenda kuchuma machungwa kwenye mti. Kwa maana hiyo alikuwa anahitaji aende akaue watu 100, lakini Daudi alikwenda akapambana na akawaua, kwa sababu ilikuwa ni mapito na Mungu alikuwa pamoja naye. Ndio maana anasema hata katika mapito yake Mungu aliendelea kumwona. Kwa nikushauri mpendwa mtazamaji, mapito unayopitia ikiwa haujayasababisha ni kwamba hayo yanakutengeneza kwa ajili ya kukupeleka mahali pako pa juu. Ni mapito yanayokuandaa ili uweze kwenda mahali pako pa juu. Daudi aliandaliwa kabla ya kupambana na Goliati, aliandaliwa kwanza akapambana na simba. Kabla ya kupambana na Goliati aliandaliwa akapambana na dubu, wakati dubu na simba wakati wanakamata nani kondoo wake. Kwa hiyo ile Mungu alikuwa anamuandaa kwanza. Alikutana ina maana na wanyama ambao hawana huruma. Hawana huruma. Wakikutana wewe hakuna cha msamaria mwema, kwa wanachokifanya ni kwa ajili ya kukularua tu. Lakini aliweza kuwaua, aliweza kuwapokonya wale kondoo. Sasa unaweza kuona kwa wakati anakuja kukutana na Goliati, ndio maana akaanza kutoa ushuhuda. Anasema kwamba yule Mungu aliyenishindia kwa dubu, aliyeniokoa, yule Mungu aliyeniokoa na makucha ya dubu na meno ya simba, kwa anasema huyo Mungu yule yule ataniokoa kwako wewe Mfilisti, lazima kichwa chako kitaingia mikononi. Kwa alikuwa alikwisha andaliwa, alipita katika mapito. Kwa mapito ni mchakato wa kukutengeneza mtu uwe katika ule uhodari, uwe katika ushupavu. Mungu hawezi kukupa tu baraka kama hajakuandaa. Hawezi akakupa baraka kubwa kama hajakuandaa, kwa sababu katika baraka zako vile vile kuna changamoto ambazo utakutana nazo, na yale mapito ndio yanakuandaa kwa ajili ya zile baraka, changamoto ambazo zimeambatana na baraka za Mungu, ili zitakapojitokeza utaweza kuendelea kuzitunza zile baraka, Utaweza kuendelea kutunza ule muujiza ambao Mungu amekubariki. Kwa hiyo kwa leo tukiangalia tena vile vile kuhusiana na mapito ambayo nimekuambia ni ya kujitengenezea. Mithali sura ya 2 mstari wa 15. Mithali sura ya 2 mstari wa 15. Maandiko yanasema, waliopotoka katika njia zao, walio wakaidi katika mapito yao. Hao ndio mapito mtu anajitengenezea. Mtu unakuwa mkaidi. Unakuwa mkaidi, unatengeneza mapito yako mwenyewe, sio mapito ya Mungu tena. Hakuna ambaye anaishi katika dunia hii, mpendwa mtazamaji, pasipo kupitia mapito. Hakuna mtu yoyote ambaye unamfahamu yumo katika Biblia kwamba hakupitia mapito. Hayupo hata mmoja. Wewe na mimi, mtu yoyote katika uso wa dunia, Mungu ameweka mfumo huo kwa ajili ya kututengeneza. Ni lazima utake usitake, utapita katika mapito. Na mapito unayoyapita, tambua ni sehemu ya kukutengeneza. Kwa cha kufanya, songa mbele. Unaweza ukabaki unashangaa kwa nini Musa ameongea na Mungu kabisa kwenye kichaka kinateketea, kinawaka moto pasi bila kuteketea. Mungu anamwahidi kabisa, anamwambia kaokoa Israeli, nimesikia kilio chao, nenda, anampa na ishara. Unaweza ukafikiri kwamba sasa nimeongea na Mungu kwa nakwenda tunafika ni kwenda kuwachukua tu Waisraeli, tunaondoka tunaingia kule Kanaani. Lakini haikuwa hivyo. Kwa Mungu anaweza akaongea na wewe na lazima atakupitisha. Lakini katika kukupitisha ni kwamba anakuandaa ili uweze kufikia ile ahadi aliyokuwekea mbele yako, na ili utakapoipata ile ahadi usiweze kuiharibu, usiweze kuichukua kwa wepesi. Ndio maana Mungu anafanya vitu kama hivyo. Mungu apende anakuachilia baraka, alafu zile baraka zinavurugika. Anapenda anapoachilia ile baraka unaweza kuitunza. Ndio maana anakuandaa kwanza, anakupa somo, anakupitisha kwenye mafunzo, anakupitisha kwenye changamoto, anakupitisha kwenye shida, anakupitisha kwenye nyika, kwenye mbigiri. Hata utachomwa miba, utachomwa moto, utakwenda hivyo hivyo mpaka unakaa vizuri. Dhahabu ili iweze kung'ara lazima ipite kwenye moto. Kwa hiyo pita katika moto huo, pita katika mapito hayo, lakini mtangulize Mungu, na mapito ambayo Mungu anakupitisha hayawezi kukuangamiza hata siku moja. Niombe kwa ajili yako. Weka tu mkono wako kifuani na kwenda kuomba kwa ajili yako, na nguvu ya Mungu itashuka mahali hapo na kukuhudumia wakati huo. Baba Mungu wa mbingu na nchi, ninasema asante kwa ajili ya mwanao ambaye anaangalia wakati huu. Mungu wa miungu, ninakuomba mtazamaji wangu anayepitia shida mbalimbali, mapito anayopitia kiasi kwamba anajisikia kukata tamaa, anajisikia kuzimia roho kama Daudi alivyokuwa. Baba, naomba ingilia kati katika maisha yake. Naomba umfungue, umweke huru. Naomba umpatie nguvu ya kuyavuka mapito yayo, ili awe shupavu, awe hodari katika ufalme wako, ili hata atakapopambana na yaliyo magumu zaidi mbele yake katika ufalme wako aweze kuvuka pasipo kukuaibisha. Mwisho wa siku, Jehova, na kuomba umpatie neema ya utakaso, mpatie baraka, Mungu wa miungu. Ninakuomba umuimarishe, na kuomba umuinue biashara yake, kazi yake, ndoa yake, watoto wake, chochote anachokifanya. Baba, naomba uingilie kati. Naomba umuinue mahali pake pa kazi. Naomba umuinue katika afya yake, afya yake iweze kuimarika, awe vizuri. Watoto wake, Jehova, naomba onekana katika maisha yao. Katika ndoa yake, Baba, naomba umuonekanie. Katika safari yake ya uchumba, Baba, naomba umuonekanie. Na kuomba umuonekanie hata kwa ajili ya kupata kazi, huyu ambaye anahitaji kazi, kwa jina la Yesu Kristo. Jehova, sante Mungu wa mbingu na nchi kwa kuwa imekuwa hivyo. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mpendwa mtazamaji, leo tutaishia hapo. Tutaendelea kipindi kijacho. Kwa nikuombe uendelee kufuatilia. Kwa jina naitwa Mchungaji Nyanza Richard Ezekiel. Unaweza ukawasiliana nami kupitia namba ambazo zinapita chini ya skrini yako. Mungu akubariki. Amen.